Huyu hapa anayeonekana kupitia hii video ni binti wa miaka 8 tu, anafahamika kwa jina la Tiffah. Unajua Tiffah tunamuona tangu anakuwa alivyokuwa mdogo kabisa alivyozaliwa, na ni moja kati ya watoto ambao walipata umaarufu mkubwa kabisa kipindi kile ambacho anazaliwa. Lakini ukuaji wa Tiffah unatushangaza kila mmoja. Mimi nakumbuka kipindi hiko Tiffah anazaliwa, nilikuwa mdogo pia, nilikuwa bado ni kijana mdogo. Lakini sasa hivi ninavyomuona Tiffah anazidi kuwa mkubwa, nasema kweli siku zinakwenda na kweli tunazeeka. Sasa hii hapa video inamuonesha Tiffah akiwa anasali, na sasa hivi of course kama ambavyo unajua tupo katika mwezi wa Ramadhani, na Zari amemrekodi Tiffah hii video akiwa serious kabisa. Sasa unajua ukitazama kwa juu hii hapa video unaweza kuhisi labda ni mdada mkubwa kabisa, kumbe ni Tiffah akiwa busy kabisa kwenye maombi, na watu wanasema kweli siku zinakwenda na kweli tunakuwa. Sasa watu wengi wanampongeza na kumsifia sana Zari malezi ambayo anawapatia watoto hawa, lakini kama unakumbuka vizuri mwaka 2019 pale 18 Zari kidogo alikuwa anatuchanganya sana, kwa sababu kuna kipindi ambacho Zari alikuwa anawapeleka watoto wake kanisani, na mara nyingi sana Tiffah alikuwa anaenda kanisani na Nillan pia alikuwa anaenda kanisani na vitu kama hivyo. Unajua Zari alifunga ndoa na huyu mume wake ambaye alikuwa anaitwa Ivan, ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Sasa ile tabia ya Zari kwenda kanisani ilikuwa ni kwa ajili ya watoto wake ambao amezaa na Ivan the Don. Hivyo watoto wa Ivan wakienda kanisani, basi watoto wa Diamond Platnumz pia kipindi hiko walikuwa wanakwenda kanisani. Lakini jambo hili liliongelewa sana, watu wengi sana walikuwa hawajafurahia kitendo cha Zari kuchanganya watoto hawa dini ya huku na huku, na sasa hivi Zari ameamua kustick na ameamua kutulia na dini ya Kiislamu, na hili ni jambo ambalo limetufurahisha sana kuona kwamba hata watoto wake sasa hivi wanasali na wanajua kusali kabisa na wapo kwenye dini ya Kiislamu. Ni of course mara ya mwisho kuona Tiffah ameenda kanisani ilikuwa ni mwaka 2020. Naona sasa hivi moja kwa moja Tiffah na Nillan wanasali dini ya Kiislamu peke yake, kwa sababu zamani ilikuwa ni mchanganyo, lakini sasa hivi wameamua kutulia na dini moja. Pengine hii jambo itakuwa ni jambo la furaha sana hata kwa Diamond Platnumz, na imani kabisa kipindi kile Diamond Platnumz alikuwa anachanganyikiwa, sasa aelewi kwamba watoto wake ni Wakristo au Waislamu. Sasa hivi moja kwa moja Zari ameamua kuwaweka watoto wake huku na wanasali vizuri kabisa, na hii video imefurahisha watu wengi sana, haswa katika mwezi huu wa Ramadhani. Ni jambo la furaha sana kuona kwamba mtoto mdogo anamjua Mwenyezi Mungu, mtoto mdogo anajua ibada, mtoto mdogo anasali. Ni jambo zuri sana, na kila mmoja anamwombea Tiffah aweze kukua katika malezi haya. Unajua mara nyingi sana tushazoea ukiingia Instagram utakutana na video mbalimbali za Tiffah akiwa anacheza mapiano na nini, lakini mwezi huu wa Ramadhani Tiffah ameamua kutulia. Hakuna video ambazo anacheza tena, ni video ambazo anasali, ni video ambazo anaomba, na ni jambo la baraka sana. Basi nikutakie siku njema. Hapo chini utaandika comment na umejisikiaje baada ya kumwona Tiffah hapa akiwa na sari, na ni jambo zuri sana. Tukutane hapo chini na mtangazaji naitwa Hansi WHD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. See you next time.